Serikali imeendelea kuboresha sekta ya habari. Kama mnavyofahamu, sekta hii ni mtambuka inayosimamiwa na sera, sheria na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Na katika uandaaji wa hizi sheria, marekebisho yake na kanuni zote, mmeshiriki kikamilifu kwa pamoja, ambapo kupitia marekebisho hayo na utungwaji wa kanuni hizo kunawezesha wanahabari kufurahia haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na woga wa adhabu za kijinai. Pamoja na mambo mengine, marekebisho yamewaondolea wanahabari makosa yanayohusu kashfa za kijinai, makosa ambayo kwa kawaida yanaangukia katika utaratibu wa mashauri ya madai. Aidha, marekebisho yamewaondolea adhabu wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo yao. Ndugu washiriki, mtakumbuka marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura ya 229 ya mwaka 2023 yameanzisha bodi ya ithibati. Kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tarehe 18 Septemba mwaka 2024 niliteua wajumbe wa bodi husika, ikiwa ndiyo bodi yangu ya kwanza kuiteua toka nilipoteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Nimemteua mwanahabari nguli Tido Mhando kuwa mwenyekiti wa bodi hii ambaye ana uzoefu mkubwa wa sekta ya habari ndani na nje ya nchi, nikiamini atatusaidia kuchagiza sekta hii kwa mujibu wa sheria. Pia nipende kuwafahamisha kuwa wizara imeendelea kuratibu uanzishaji wa mchakato wa marekebisho ya sera ya habari. Haya yote ni baadhi ya masuala ya msingi yanayokwenda kuboresha sekta ya habari nchini. Ni dhamira yangu ya dhati kuhakikisha tunafanya mageuzi kwenye sekta hii muhimu ya habari, na tumeanza na kazi za kisera na kisheria. Kama nilivyoeleza hapo juu, tuna jumla ya vyombo vya habari 1023, lakini nimedhamiria kuwafikia wadau wote kwa kuanza na makundi na baadaye kutembelea chombo kimoja kimoja cha habari kwa lengo la kuwasikiliza, kubadilishana mawazo na uzoefu ili sekta yetu iwe bora zaidi na yenye mchango mkubwa kwa taifa.
Kwa kweli mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuniteua katika kuanzisha juhudi kubwa ambazo waandishi wa habari nchini Tanzania wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, kutafuta njia stahiki itakayotuwezesha waandishi wa habari kuweza kutekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia uweledi na kila kinachostahili katika uandishi bora wa waandishi wa habari nchini kwetu kwa manufaa ya nchi yetu. Kuundwa kwa bodi hii bila shaka ni mwanzo mzuri, na mimi nafurahi kuwa mtekelezaji wa mwanzo kama mwenyekiti wa bodi, na ningependa kuchukua nafasi hii kuhakikishia waandishi wa habari wenzangu kwamba kama tulivyofanya huko nyuma na katika maeneo mengine mengi ambayo nimepitia, ningependa kufanya kazi kwa ushirikiano kwa nia njema kabisa ya kufanikisha kile ambacho sisi waandishi wa habari na serikali yetu kwa ujumla tutakuwa tunataka kuitekeleza. Nitachukua nafasi hii kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi kwa umoja na kila sehemu ya uandishi wa habari,